Kama vizibio vya barabara. Hao watu hao. Yaani hapo kuna kibajaji sijui nini anataka abiria, shikeni bajaji ile pale, tia moto, tia barabarani hapo hivi. Mwingine mtu kupita huko hawezi kupita tena. Guys, haya watu huko sijui Mtwara, mmesikia huko huko kimenuka, na nyinyi pia msikubali. Vile vile pia lipizeni. Yaani hapa Gen Z tunafanya malipizo sisi kwa sisi. Yaani guys, hii ni challenge. Guys, hii ni challenge ya kila kijana Tanzania, kila Gen Z. Tumepata aibu za kutosha. Za kutosha, watu wanatekwa. Tumekuwa binafsi wale ya juu. Unamsikia mwenzao anaongea hivi katoka sio eti oh, kwani shida iko wapi? Hata Chadema kukiingia hapa nini pia vile vile tu wataiba. Hata ukikaa hapo utakula hela. Umaskini. Tumechukulia umaskini ni wa kawaida. Guys, huu sio muda wa kuongea maovu ya hawa wasenge hawa. Tumeongea, tuna miezi sasa hivi miwili. Kwa wageni ambao mko hapa, tuna miezi miwili kama sio mitatu tunaongea, tunapeana mbinu. Tulianza kuisoma katiba, kila mtu hapa akaifahamu katiba, tukadownload katiba, kila mtu akafahamu katiba, nini maana katiba? Kwa nini tunataka tuchange katiba? No reform, kwa nini? Kila kitu tukaongea hapa, tukaelewana. Guys, siku hizi ni mwendo wa kupeana mbinu. Ukipanda hapa juu guys, hakikisha unatoa mbinu, toa mbinu, toa mbinu. Mwambie mtu akishika panga, lile panga ana kwa nini lile panga alitumia kwa nguvu mpaka mtu limkata vizuri sahihi apate adabu. Mwambie mtu akishika kile kisu anakitumia vipi? Mtu akishika ile petroli anatumia vipi? Mtu akishika diesel, yani tupeane mbinu mbadala. Usifanye hapa juu kama si nini, oh, serikali ifanya hivi, ifanya hivi. Hakuna kitu. Tuko nje ya muda guys. Tuko nje ya muda. So guys, kwa vijana mimi napenda sana kuangalia vijana, tupeane challenge. Guys, hii ni challenge, tushindane. Tushindane, watu wa Musoma, msikubali kushindwa. Tushindane. Huyu akasema kwamba tunaficha vipi silaha? Kama guys una silaha zako umeziandaa za kutosha. Kwa sababu tunatoka usiku. Msijali guys, nyie mnaongea maana yake nyie mnataka mtoke mchana. Mnaenda wapi mchana kati kufikia saa 4 tayari jeshi imechukua nchi? Huo tunatoka usiku. Huo usiku mtu akisema kuhusu hizi silaha mpaka wapi usiku huo unamtoa wapi usiku huo jamani? Ndio maana sasa tunaanza usiku saa 6, saa 7, saa 8 tunaingia rodi. Tunaingia rodi kama vile tuko kwenye rodi, tunakuja kama mazombi. Sio nzuri eh? Usiku wa manane. Yes, usiku wa manane. Huo usiku wa manane mtu akwambia eti hizi sijui ili shoka mpeleka wapi shoka? Mbona wenyewe wamechukua wanajeshi Uganda, hatujaongea kitu chochote kile. Yalikuwa ni amani, lakini sasa hivi sio tena amani maandamano. Hii ni vita. Yaani hii ni vita kama vita zingine. Guys, chukua familia yako nyumbani, peleka kijijini kwa bibi yako huko, kwa nani huko, si wapi huko, si wewe nani, wewe John, si nani. Chukua familia, peleka nyumbani. Una mke mjamzito, chukua mke peleka nyumbani huko, mjamzito akakae huko nyumbani, ajifungue kwa nyumbani huko. Tuache vijana tufanye sisi kazi yetu sisi. Usikubali kushindwa. Usiku wa manane, usiku wa guys, nimwambia msisubiri kesho kutwa. Nyie vipi? Kuanzia kesho saa 6 saa ngapi tayari huyo mtu wa huyo usiku akwambia eti wewe sijui una hilo begi umeweka nini? Hiyo kitu kama hicho hakipo. Guys, kama unajua umechukua maisha Uganda na wewe usikubali. Kama unafahamu sasa hivi mimi ni naweza kutumia. Mnafahamu zile movie zile wanakuwa wanachukua mastering wengi wengi, kama mtu sio alikuwa kibaka kaiba kafungwa, wanatoa na wanakuwa wanaunda kama vile kikosi fulani kikosi. Ndio sisi hapa kikosi kazi. Sisi hapa kikosi kazi kwamba kila mtu anavyojihisi. Wewe unajua sasa mimi hapa nikishika panga ndo linakaa vizuri mkononi wewe. Usiforce kutumia petroli. Shika ile panga lako. Wewe unafahamu mimi nikishika mshale kidogo na uzoefu nao, shika. Yani kila mtu aingie na kitu anachoona yeye ni sahihi kwake. Msidanganyane kwamba sio ya amani, hakuna amani hapa. Unajihisi wewe ukishika shoka shoka kidogo inakaa fresh, chukua shoka lile, tia kwenye begi fresh, ingia lori siku hiyo. Kwa sababu huwezi kuforce utumie silaha ambayo wewe huna uzoefu nayo, utafeli. Tumia bwana, mimi na uzoefu nao kabisa. Wewe mwanamke, wanawake wengi visu mnajua kutumia sana visu kwa sababu mnakata sana mboga, vitunguu nini, visu vile. Hicho hicho kisu. Kwa sababu unajua ukishika kisu unajua mimi nitafanya hivi mpaka hivi nimkate mtu. Safi kabisa yani. Huo ndo tunaenda kupeana mbio za hivi. Guys, kuna upande wa moto, upande wa moto ndio jambo ambalo tumeona sisi jambo ndio litupa ushindi mapema. Kwa hiyo guys, upande wa moto zingatia sana petroli, sababu petroli itakusaidia moto ushike haraka sana. Umeona? Nguzo za moto tumeshaongea sana hapa, nguzo za moto tumeshaongea kuhusu habari ya nini? Habari ya transformer na habari ya vituo vya hizi kama tuseme vituo vya umeme vikubwa hivi. Ubungo pale, kuna wapi, kuna Kinyerezi, watu wa Morogoro mnajua vilipo, watu wa kila mkoa mnafahamu vile vilipo. Mnajua Sisi hapo watu wa Dar umeme unatokea hii njia ya Morogoro huko Kinyerezi, wanapokea pale Ubungo. So tukianzia kuzingua hapa, tukizingua Kinyerezi au Ubungo, basi kote Dar kote giza, giza gizani.
Sasa kwenye giza sasa hapo ndo unaitwa ile mtafute mtafute, mtafute, ndio hii hapo sasa, mtafute mtafute ile. Ndio hii hapo. Yaani hiyo mwendo wa giza totoro hiyo, giza gizani. Sasa umo umo, sasa umo umo nikukute wewe mjinga mjinga, kwenye giza sicheki na yoyote. Yaani sicheki na yoyote. Tumeshahangaika muda mrefu, tumeshakoswa. Sasa hivi tunaingia wanaume kazini. Kwa hiyo usiku ni mwendo wa usiku usiku tu, ni mwendo wa damu kuvuja. Wewe askari ukija njoo vizuri. Ukinikosa mimi nakupa. Ukinikosa mimi nakupa. Yaani hakuna kulemba lemba. Hakuna kulemba. Na ukipiga mtu, yaani usione huruma. Kwa sababu wewe fikiria polepole zile damu zile. Sijui kama yupo hai polepole. Kwa hiyo usione huruma kama wanaweza kumuua mtu, usione huruma na wewe. Shika shingo ile, nyonge ile ambayo alipita hivi, tembea mbele. Alafu msikae sehemu moja, msikae guys, msikae sehemu moja. Umefanya tukio pale pap, mbele mbele yao, tembeeni. Msikae eti si mwaka si moto, mnakaa hapo kusi moto si hakuna. Nyumba hii mwaka moto mbele. Hii mwaka moto mbele. Watu wa Kigamboni nyewe huko ndo mna sehemu nzuri, mna sehemu nyeti, mna sehemu ambazo hizo sehemu zinafaa kwa kila kitu Kigamboni. Msifeli kabisa. Yaani mpaka mnakuja kuvuka ile posta, sababu watu wa Kigamboni nawategemea kwa kuanzia saa 2, saa 3 Jumatano tayari mshavuka mko posta. Kabla ya kuwa posta tayari Kigamboni yote ni moshi juu. Yaani ni moshi, ni moshi, ni moshi, moshi majivu, moshi majivu. Safi kabisa. Kuna daladala ambazo daladala hawa wanaweka sijui pia za Samia, hawa nao yani hatujali ni nyumba ni gari ya bosi, ni gari ya nini, na wenyewe pia ni moto vile vile. Kuna hawa watu ambao nyie ambao mnaisha nyie wenye nyumba. Wenye nyumba nyie mjini hapa, wenye nyumba. Kama unajua umepangisha mtu ambaye ni chawa wa serikali, kama unafahamu hilo, na kusii mama yangu, baba yangu, mfukuze sasa hivi, mwambie, mpe notice aondoke kwa nyumba yako. Kama hutaki hasara kabisa, kama hutaki hasara, wewe uliyempangisha wewe Masepetu, uliyempangisha Igi, uliyempangisha wote mliopangisha hao wachawa, wewe unafahamu wewe ni mwenye nyumba, mtimue faster kabla ya kupata hasara ambayo katika maisha yako utaisahau tena katika maisha yako. Mtimue hapo ulipo. Tunafahamu wengi hawajajenga, wengi wamepanga. So nyie wenye nyumba hao watu hakikisheni mnawatimua kuanzia leo kabla ya kesho usiku. Ikifika saa 4 kesho tusilaumiane. Kabisa tusilaumiane. Hii taarifa naombeni wafikie wote wenye nyumba, sio Dar tu, mikoani kote ambao mwapangisha mapolisi, machawa wa CCM, wafukuzeni mapema. Yaani kama hataki mfukuze kwa nguvu, ahame, muhamishe kwa usalama wa nyumba yako. Bila hivyo tutalaumiana baadaye. Ni mwendo wa majivu moto, majivu moto. Namaliza kwenye upande wa kuhusu ile swali kwamba nijibu kuhusu habari ya watu wanakaaje na petroli zisije zikawalipia wenyewe. Okay, iko hivi. Tuliongea habari ya vifuko, lakini tukaona vifuko haviko salama sana kwa watu. Hapa jana tumegairi kwamba hakuna kwenda na vifuko, vifuko vile vile si mfano wa kandolo. Kitu kama hicho hakipo. Chukua chupa yako kama ni ya konyagi ambayo juu itakuwa juu na mfuniko. Sio plastiki, chupa ile ambayo ukirusha sehemu na ikitua inaachia ile inalipuka ile chupa. Chupa kama chupa. Chukua chupa yako ile pale ambayo ina mfuniko, umeona? Weka sio nyingi, hata kama ukiweka ile robo tatu au nusu ile chupa, alafu funga. Ukifunga kwenye shingo ni shingo hapa, kwenye shingo ni kwenye chupa juu hapa, kwenye juu hapa kwenye shingo ya hii hapa kwenye mdomo hapa. Ukishafunga, funga pale kitambaa chenye asili ya utambi. Kama una taulo, watu wenye taulo na washauri, kama una taulo ndani kwako taulo, sababu unajua wengi mna taulo, chukua taulo ile, kata vipande vya mfano wa utambi au kamba hivi, kamba ndefu, kamba kama kamba hivi. Ukishakata vile, isiwe ndogo sana, isiwe ndogo sana. Ukishakata vile, kata vingi. Ukishaweka petroli kwenye chupa yako, ukishaifunga vile, chukua kile kipande cha taulo kile, kwa sababu taulo ina asili ya utambi, ndio maana sana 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 taulo ifunge pale kwenye chupa pale, hapo kwenye shingo pale ya chupa ifunge pale. Ukifunga pale kwa huku mbele, achia ile kamba kwa urefu kidogo fulani hivi, ubaki unainginia pale. Ile pale inasaidia kwa sababu ile petroli utakuwa umeifunga, ukiwasha pale haiwezi lipuka pale. Unawasha, unarusha. Sawa? Asili ya petroli au dizeli, hata kama moto ule utazima angani kule, ikiwa chupa inaenda, kuna ule moshi na kuna ule moto ambao umebakia pale, kuna utambi. Ikifika pale, ile pale huwa hailembi, ile pale huwa hailembi. Yaani inatua na vuvu, kitu kinaitika pale. Mbinu hizo guys, hizo mbinu hizo. Kwa hiyo chukua kama unahisi vipi, kwa sababu ni usiku, ni usiku, unaona vipi, unaona kama hivi utakuwa na mzigo wa machupa mengi, chukua lita yako 5, nenda nayo kule. Wazee wa tukiishiwa, kuna chupa yako pale tunachukua, tunajazia, tunafunga, tunarusha. Ni mwendo wa moto. Yaani Guys, tulisahau Mlimani. Mlimani pia ikiwezekana guys, watu wote kuanzia Bagamoyo, Bunju, kuanzia toto ya Bunju hiyo kuja guys, msije mkaisahau. Watu wa Tegeta, msije mkaisahau Mlimani ile pale. Ile pale mkiitia ile pale Moshi ile pale. Ni safi kabisa. Safi kabisa ile pale. Inawaka moto. Palm Village, yani kuna vitu ambavyo ni vituo vile ambavyo mnatakiwa mvizingatie. Mlimani ile pale tia, tutajenga nyingine hii nchi na mali, tutajenga zingine nyingi tu. Umeona? So guys, mimi naachia mic. Naachia mic, naomba mwingine endelee, lakini bado tunaendelea kupeana mbinu, tutapeana mbinu mpaka kufikia leo usiku na kesho. Kuanzia kesho kufikia saa 2 usiku guys, kama huna mbinu basi wewe jua wewe ni shoga, wewe sijui, yani sielewi ni nani. Na hawa ambao unaona hawa ambao wanasema kwamba sijui mkichoma vitu vingine sijui nini, hawa ni hawa malaya ambao wanajiuza hawa. Eti sijui jeshi kichukua jeshi nchi tutalala saa 2, hao ndio malaya ambao wanajiuza. Na kwa nini wanajiuza? Kwa sababu ya hali ya chini ya Tanzania, maisha magumu, ndio maana wanajiuza. Mimi siwalaumu kwa kweli dada zangu. Kabisa siwalaumu. Hali ya chini, hali mbaya, watafanyaje basi na Mungu ndio maisha yenyewe magumu haya. Lakini tukishakomboa nchi, wao wenyewe watapata biashara ambayo ni nzuri, watauza kwa sababu mzunguko wa pesa utakuwepo. Kwa hiyo wote ambao mnaongea basi oh, sisi tutalala saa 2, kwanza hakuna, fuatilia nchi zote, hamna kulala saa 2. Jeshi kwani wenyewe hawataki muenjoy, mtalala muda mzuri, tutaweka pale kama ni Warioba, tutaweka nani pale, mwingine atakaa sawa. Guys, mimi naachia mic. Na wewe mwingine endelee.
We tutolee kikombe hapo. We tutolee kikombe nani wewe? Sijui umeweka makofia kofia ya ufalme. Toa kikombe.
Ndugu zangu wa Tanzania, naomba nichukue fursa hii kuweza kuachilia kile kitu nilichokuwa nacho kwa ajili ya siku ya tarehe 29 ambapo tunakwenda kuikomboa nchi yetu. Kwanza napenda kuwasalimu wale Waislamu, wasalamu alaikum. Kwa wale Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa nimebeba jambo moja la kimungu ambalo natamani kila mmoja apate kulifahamu tunapoelekea siku ya tarehe 29. Nimekuwa nikizungumza sana kwa siku zilizopita huko nyuma ya kwamba jambo hili ni jambo la kimungu kabisa na Mungu yuko pamoja na sisi katika hili. Ningependa niweze kueleza jambo moja kwanza kabla sijapata kuachilia kitu ambacho nimekibeba kwa ajili ya tarehe 29. Magufuli alipaswa kutuvusha kutoka utumwani kuingia kwenye nchi ya ahadi. Lakini Magufuli alikatishwa kwa kufuatana na protocol za ulimwengu wa kiroho ambazo alikeuka kwa namna moja au nyingine ya kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa kiroho akawa amekeuka zile protocol. Ndio maana akawa ameshindwa kututoa mahali tulipokuwa tumekwama kwa muda mrefu, kutuingiza mahali ambapo Tanzania ilipaswa kuingia. Ile siku ya tarehe 23 nadhani 22 niliachia neno kutoka kwenye kitabu cha Joshua, ile sura ya kwanza kabisa mstari wa kwanza, nikalukaluka nisoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu, wa sita na wa nane, na nikamalizia na wa tisa. Ule mstari unasema hivi ya kwamba, yule mstari unaelezea, kile kitabu kinaelezea Mungu akimpa maelekezo Joshua baada ya Musa kuwa ameshakufa. Mungu anamwambia Joshua ya kwamba, Joshua, usiogope, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kama nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Mahali popote mtakapokanyaga, nimewapa hapo ni pa kwenu. Nimewapa hapo ni pa kwenu. Hiyo ni miliki ya kwenu ninyi. Maana yangu ni ipi? Maana yangu ni moja tu, watu wa Mungu, nataka mnisikilize na mnielewe kwa umakini. Musa anasimama kuwa ni kiwakilishi leo hii cha Magufuli ambaye amepita. Joshua ndo sisi kizazi ambao tunakwenda kuikomboa nchi, ndo sisi kizazi tuliobaki, ndo sisi kizazi ambao tunakwenda kubadilisha mazingira ambayo yamekuwa yakitendeka na kufanyika kwa muda mrefu. Nataka mnielewe kwa umakini sana. Joshua ndio sisi, na Mungu anakuhakikishia wewe Mtanzania mmoja mmoja. Mungu ananihakikishia mimi Mtanzania niliyesimama mahali hapa, kama alivyokuwa pamoja na Magufuli, kama alivyokuwa pamoja na Magufuli, alivyoweza kufanya mambo makuu dhidi ya mabepari, dhidi ya matapeli, dhidi ya wale wote mafisadi ambapo Magufuli aliwakamata, akawachukulia mali zao, akawafunga wale wote ambao walikuwa wameihujumu serikali katika namna moja ama nyingine, akabadilisha mifumo yote, akakatakata, akaondoa.
Kama mlivyokuwa mnaona breaking news zilizokuwa zikishuka kila siku kila siku kuhusiana na wahujumu uchumi wa hii nchi, Magufuli alivyokuwa akiwapiga na kuwatandika kisawasawa, ndivyo Mungu anatuhakikishia na sisi leo hii ya kwamba yuko pamoja na sisi, yuko pamoja na sisi kama alivyokuwa pamoja na Magufuli, kama alivyokuwa pamoja na Magufuli na timu yake nzima, kama alivyokuwa yuko pamoja na Magufuli na serikali yake yote, ndivyo na Mungu na yeye yuko pamoja na sisi tena katika siku hii ya leo, katika ile siku ya tarehe 29 tunapokwenda kuipindua hii serikali ya kishenzi na ya kipumbavu. Mtu wa Mungu, nataka unielewe. Mtu wa Mungu, nataka uwe na moyo mkuu. Joshua anaambiwa na Mungu, uwe hodari na moyo wa kishujaa tu. Hilo tu nalitaka kutoka kwako. Mungu anavyomwambia Joshua, hodari na moyo wa kishujaa tu.
Nani ulipiga?
Uwe na moyo wa hodari, uwe na moyo wa hodari na ushujaa tu.
Pia anaenda? Lazima asiende.
Hilo pekee ndio ninalolitaka kwako.
Eh.
Parent boy, naomba uzime mic mara moja tafadhali. Parent boy, zima mic yako mara moja.
Ameenda tena.
Nenda muite.
Parent boy, zima mic yako mara moja, utaconfuse watu hawataweza kupata tunachotaka kukiachilia juu yao.
Endelea, tayari nishamla block huyo. Hatufai kabisa hapa.
Okay. Naendelea. Mungu anachokitaka kutoka kwetu Gen Z wa Tanzania wa kizazi cha leo hii, tuwe na moyo mkuu na moyo wa kishujaa tu. Tuwe na moyo mkuu na moyo wa kishujaa tu. Tuwe hodari, tuwe hodari na moyo wa kishujaa tu. Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na sisi. Narudia tena, jeshi la mbinguni limeshuka mahali hapa, liko standard, liko standby, liko attention, kutusubiria tu sisi tunachukua hatua, kutusubiria tu sisi tunachukua hatua na kuanza kufanya kitu. Na nataka nitoe tahadhari. Nataka nitoe tahadhari. Wewe mwanajeshi ambaye uko pamoja na Mama Samia, najua wanajeshi mko hapa, najua mapolisi mko hapa, najua ma FFU mko hapa, najua kila mtu wa aina yoyote, usalama wa taifa, whatever, I don't care. I don't give a shit. I just want to tell you, I say you better to turn kwenye upande wetu. Yani you better, kwa sababu jeshi la mbinguni liko pamoja na sisi. Mwanajeshi ambaye wewe upo kwa ajili ya Mama Samia, na kutaarifu my friend, na kutaarifu, rudi ukae upande wa wananchi, kwa sababu Mungu anasema hivi, kwa sababu Mungu anasema hivi, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Wewe Mtanzania, nataka unisikilize. Hapata kuwa na kima yoyote, hapata kuwa na mwendawazimu yoyote, hapata kuwa na mtu wa namna yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku ya tarehe 29, siku ya tarehe 28 usiku tunapoanza kupiga. Hapana kuwa na mtu yoyote wa kusimama mbele yako kukuzuia. Wewe mwanajeshi utakayejaribu, wewe polisi utakayejaribu, wewe usalama wa taifa shushushu.